Asifiwe tena mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu kila siku Jumapili. Nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki cha leo katika jina la Yesu. Kama wewe ni mtazamaji mara yako ya kwanza kabisa, nikukaribishe sana sana. Karibu sana kwenye somo hili ambalo tumekuwa nalo tangu mwezi Januari. Tumekuwa tukijifunza umuhimu wa kuhesabu gharama au umuhimu wa kulipa gharama. Na tumeona vitu vingi sana huko nyuma. Tumeona mafundisho, mifano mingi sana katika Biblia. Kulipa gharama, kuhesabu gharama. Siku zote ukitaka kufanikiwa katika jambo lolote, Mungu ameshauri sana na amesema sehemu nyingi sana kwamba watu wahesabu kwanza gharama. Andiko letu la msingi tumelisoma pale ni kwenye kitabu cha Luka kwamba Yesu anamwambia, ni nani kwenu ambaye akitaka kujenga mnara asiketi kwanza chini kwamba ahesabu anavyo vya kumaliza? Au ni mfalme gani ambaye ana watu 10,000 anaenda kukabiliana na watu 20,000, asikae kwanza chini akahesabu gharama? Je, hii vita ataiweza? Ili asije akaanza vita akaishia katikati ikamgharimu zaidi. Kwa hiyo katika maisha yetu sisi wa Kristo tunatakiwa kujifunza kulipa gharama. Kulipa gharama. Jambo lolote lile, ukimwona mtu yoyote, yani hata kama awe ni mtu mkatili, ni mtu amefanikiwa kwa njia za kishirikina, kuna gharama amelipa, kuna gharama amelipa. Miaka kidogo ya nyuma nilishawahi kusikia ushuhuda wa tajiri mmoja huko jijini Mwanza. Kwa tajiri sana, lakini mmoja kati ya gharama aliyolipa alikuwa anatembea na kidonda ambacho kimeoza, yani kinadondosha funza. Akifika mahali amechoka, funza walikuwa wanatoka kwenye sehemu za kwapa. Kwa hiyo akichoka upande huu wa kulia, kidonda anajikuna upande huu huku, kidonda kinapona huku kinahamia huku. Akichoka huku na huku, alikuwa anavaa kofia, anakuna kichwani, kidonda kinahamia kichwani. Kwa hiyo akawa tajiri kweli, ni tajiri mkubwa kweli miaka hiyo pale jijini Mwanza. Yani alilipa gharama hiyo yani funza kadri walivyokuwa wanatoka kwenye mwili wake, kwenye hivyo vidonda, ndivyo alivyokuwa anafanikiwa sana, ndivyo biashara zilivyokuwa zinaenda sana. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha lazima kuna gharama ambayo mtu anailipa. Yaani usimuone tu mtu ameshikilia kitu chake au mtu amekaa kwenye mafanikio fulani, kuna gharama ambayo ameilipa yeye kuweko hapo. Kwa hiyo nimeona nifundishe somo hili kabisa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ili kuwasaidia vijana wengi ambao wanapenda mafanikio ya muda mfupi. Anaona tu fulani kafikia pale, hajui njia alizopitia, tayari anatamani kufika pale moja kwa moja. Kwa hiyo watu wa Mungu mnaonifuatilia, karibuni sana, tuendelee na somo hili zuri la kuhesabu gharama na kulipa gharama katika jina la Yesu. Na ni ombi langu kwa Mungu kwamba akusaidie wewe ambaye umelipa gharama ya kusikia fundisho hili la kuhesabu ama kulipa gharama, akusaidie uweze kulichukulia hatua, ameniuingize katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tutaendelea na dondoo nyingine ambayo nataka nikuonyeshe mwanamke mmoja ambaye alihesabu gharama zake vizuri. Alihesabu gharama zake vizuri. Ukisoma kitabu cha Wafalme sura ile ya Wafalme wa kwanza sura ni ile ya 3, mstari wake ule wa kuanzia, nitasoma kuanzia mstari wa 23. Nitasoma kuanzia mstari ule wa 23. Biblia inasema hivi, ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma, akasema, e Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe.
Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mamaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, ninakushukuru tena kwa ajili ya Jumapili hii njema ya leo. Asante kwa kila msikilizaji atakayetufuatilia katika jina la Yesu. Mungu, naomba katika somo huu, katika ujumbe huu, ipo nguvu ya uwezesho wa kuanza kufanyia kazi ujumbe huu ambao umekuwa ukisema na sisi tangu mwezi Januari. Baba, katika jina la Yesu ninaomba ukambariki kila atakayefikiwa na ujumbe huu na akaufanyie kazi sawa sawa na vile ambavyo Mungu umekusudia ili kutuinua kutoka hatua moja kwenda nyingine katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa mtu wa Mungu unayenisikiliza, huu mfano ni mmoja kati ya mifano ambayo Mfalme Suleiman wakati anawaamua Waisraeli aliufanya. Na hichi kisa kiliwashangaza wafalme wengi sana. Hii hekima iliwashangaza wafalme wengi sana. Waliposikia hii hekima, wafalme wengi walichukua almasi, dhahabu, wakaja kumuona Mfalme Suleiman kwamba ni mfalme wa namna gani ambaye amejaa hekima namna hii. Sasa katika hii habari ambayo nimekusomea, ni wanawake wawili walikuwa wamejaliwa, Mungu amewajaliwa, wamepata watoto. Sasa mmoja katika kulala katika usingizi wake akawa, utaenda kusoma kitabu cha Wafalme sura ya 3, utaenda kukuta hii habari yote. Wakawa wamelala. Huyu katika kulala akamlalia mwanaye akamuua. Huyu mwingine hakumuua mwanaye. Kulipopambazuka, huyu mmoja akafanya hila, akachukua mtoto ambaye si wa kwake. Wakaanza kugombania, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Aliyekufa ni wa kwako, aliyekufa ni wa kwako, aliyekufa ni wa kwako, aliyekufa ni wa kwako. Kesi ikamfikia mfalme. Mfalme Suleiman akawaambia, ninyi naona sasa mvutano umekuwa mkali. Huyu anasema ni mtoto wake aliye hai, asiyekufa sio wa kwake. Huyu anasema vivyo hivyo. Sasa cha kufanya niletewe upanga. Huyu mtoto atagawanyishwa mara mbili, wewe uchukue kipande na wewe uchukue kipande. Sasa wakati maamuzi hayo yanafanyika, yule mama mwenye mtoto kwa sababu ukweli ni kwamba inauma mtoto wako ambaye umembeba tumboni miezi 9, au wewe baba umehangaika na mke wako amefika miezi 9, afu yule mtoto akapotea. Ni kitu ambacho kinaumiza sana. Ni kitu ambacho kinaumiza sana. Sasa huyu mama ambaye mtoto wake alikuwa hai alikuwa anaumia kwamba mtoto wangu niliyembeba miezi 9 anachukuliwa. Ilikuwa inamuuma, ndio maana alikuwa anang'ang'ania kwamba huyu mtoto ni wa kwangu. Lakini ilipofika mahali sasa wameenda kushtakiana kwa mfalme, mfalme akasema tutawagawanya huyu nusu na huyu nusu. Huyu mwanamke kwa uchungu na kwa kumhurumia mtoto wake akaona ni afadhali amkose mwanaye, kwa maana ya kwamba asimlee yeye, huyu mwanamke mwingine ambaye amekaza kusema ni mtoto wake akamlee yeye, lakini mtoto sio auliwe. Lakini huyu mwingine akasema mi naona ni iwe hivyo, afadhali iwe hivyo, tukose wote, tukose wote. Mfalme Suleiman akasema mpeni huyu mama wa kwanza, maana huyo ndo mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Nini sasa hapa cha kujifunza, mtu wa Mungu? Suleiman alitumia, na hii Suleiman alipewa hii hekima na Mungu. Suleiman alipewa hii hekima na Mwenyezi Mungu. Yaani hii uwezo wa kuamua alipewa na Mwenyezi Mungu. Aliomba na Mungu akampa hekima. Na hata Biblia inatuambia sisi tukipungukiwa na hekima na tuombe. Yaani hekima hii bado ukimwomba Mungu anakupa hekima. Ukiona kama kuna mahali fulani haufanyi vizuri, kuna eneo fulani unashindwa kuishi na watu vizuri, kila ukijaribu. Unajua kuna watu kweli hawana nia ya kukwaza watu. Kuna watu kweli hawana nia ya wafanya watu waumie, lakini unakuta ni udhaifu ambao yani umemshika mtu, anajikuta tu lazima aongee habari za watu, anajikuta tu lazima aongee neno la kuwakwaza watu, unakuta lazima arudie kile kile kitu ambacho kinawaumiza wenzake. Kwa hiyo huo ni udhaifu tu ambao Mungu anasema ukiona umepungukiwa mahali hekima, omba Mungu, wala usikemee. Tena Biblia inasema wala usikemee, omba Mungu, Mungu nisaidie, nihekimishe, na Mungu atakuhekimisha katika jina la Yesu. Sasa Suleiman hii hekima alipewa na Mungu, na kwa maarifa ya kibinadamu, kwa science na teknolojia ya kipindi kile, ilikuwa haitoshi kufanya vipimo vya DNA kujua kwamba mtoto halali wa mama ni huyu na sio huyu. Lakini kipindi hiko hiko kulikuweko na hekima, uwezo ambao Mungu ameuachilia ndani ya watu, ambao anaweza akapata majibu kwenye kitu ambacho sio rahisi kwa akili ya kibinadamu kuweza kupata majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Suleiman akapata hilo hekima, akasema sasa tutamkata kichwa, tutamkata vipande viwili huyu mtoto. Huyu ataenda na kipande, na huyu ataenda na kipande. Maana yake katikati ya huo mchakato, yani lazima kuna mmoja ataonekana mwenye uchungu wa kweli na mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye ni mwanae alihesabu gharama. Alihesabu gharama, akaona ni kipi bora kati ya hivi viwili. Nimkose mwanangu kumlea, nimwachie huyu mwanamke aende naye ndo awe mtoto wake, mimi niwe nimepata hasara, au huyu mwanamke ambaye anang'ang'ania mtoto wangu na yeye amkose na mimi nimkose. Lakini akahesabu, akapiga hesabu zake vizuri, kama wale mabaharia walivyopiga mahesabu yao vizuri kwenye kile kipindi kilichopita. Huyu mwanamke naye amepiga hesabu zake vizuri, akaona hapa nitakuja kumpoteza huyu mtoto kabisa, ni afadhali kuliko auawe, bora huyu aendelee kumlea. Nitanyoshaga tu kidole kusema yule pale ni mwanangu nilipokonyoaga. Alihesabu hiyo gharama vizuri. Na kitu ambacho watu wengi, watu wa Mungu tunafeli, mnaonisikiliza, mahali pengi ambapo tunafeli ni mahali hapo pa kushindwa kujua unahesabu gharama kwa namna gani. Yaani kuna vitu, kuna hasira ambayo hutakiwi kuionyesha, ingawa kuna sababu ya kuionyesha, kwa sababu wako watu wamekusababishia hiyo hasira. Kuna tabia unatakiwa uzifiche, kwa sababu hizo usipolipa gharama ya kuzifisha vitazuia wewe kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Musa, ukisoma Biblia, Musa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na udhaifu wa kusema. Alisema yeye mwenyewe hajui kusema vizuri. Maana yake pengine tunahisi kwenye Biblia hatuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini kwenye Bible, kwenye vitabu vile vya commentaries vingine vinaeleza kwamba probably Musa alikuwa na shida ya kigugumizi, lakini pia Musa alikuwa na hasira sana. Sasa angalia hivi vitu viwili vilivyomgharimu Musa. Hakuingia ile nchi ya ahadi, kwa sababu kuna mahali Mungu alimsemesha akamwambia pige mwamba mara moja, yeye akapiga mara mbili, kwa sababu watu wamemkasirisha, kwa sababu watu wamemnung'unikia, Wayahudi wamemnung'unikia. Akapewa maelekezo na Mungu, yeye akafanya tofauti kwa kugonga mara mbili kwa hasira. Kwa inawezekana kabisa usipokubali kulipa gharama ya kutuliza hasira zako, utaharibu. Utaharibu. Usipojifunza kuhesabu gharama ya kujizuia tamaa zako, utaharibu. Hauwezi kupata matokeo. Usipojifunza kuhesabu gharama ya tabia ulizonazo, kwamba mimi pamoja na kwamba nina tabia ya ulevi yaani kwenye haya mazingira sitaki kufanya hivi maana nitapotea. Yaani kuna mazingira ambayo mtu wa Mungu usipojifunza kuhesabu gharama vizuri huwezi kupata matokeo.
Nakwambia kabisa katika jina la Bwana hauwezi kupata matokeo. Huyu mwanamke alikaa, alihesabu gharama zake vizuri haraka haraka, akasema no, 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 no. Mfalme, samahani, naomba asikatwe huyu mtoto. Mimi niko tayari kukosa mtoto, lakini huyu mtoto asiuliwe. Hii ni damu yangu, asiuliwe, aende na huyu mwanamke mwingine, aende akalelewe. Mimi niko tayari kupata hasara, lakini sio huyu mtoto apotee, aumie. Kwa hiyo alivyohesabu, alipopata ule uwezo wa kuhesabu gharama zake, gharama hizo, alipoweza kuchambua haraka haraka maamuzi hayo, akampata mtoto wake. Mfalme akajua kabisa huyu na hapa mimi nimejifunza kuna vitu vingine ambavyo badala ya kutumia gharama kubwa kupata majibu ni kutafuta tu hekima ya Mungu. Hapa tungetafuta DNA, tungetafuta sijui tuanze kupima tusumbuane, lakini hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, ni vizuri sana kwenye maisha, na ikifika mahali unashindwa kabisa, basi kaa chini, omba. Ukisoma kwenye Biblia, Mungu anasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo kaa chini kwanza, hesabu gharama. Yaani kila kitu unachotaka kuanza kukifanya, hesabu gharama. Je, ni unaweka mzani, nitafika kule nakotaka kufika? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni kusii sana katika ujumbe huu. Huyu mama alihesabu gharama zake vizuri, alipiga mahesabu yake vizuri. Kama ni kucheza ule mchezo wa draft au ni bao, aliweka kete zake vizuri, akampata mtoto wake. Inawezekana na wewe kabisa kuna mahali ulimesa, kuna mahali uliteleza ukakosea, ukashindwa kuhesabu gharama. Kuna mtu mmoja nilikuwa ninamfundisha, nikawa namwambia, uliona gharama kumsaidia mtoto wako akiwa mdogo kwenda kanisani, ukamkazania shule, ukamkazania masomo asome. Sasa hivi mtoto ameharibika, amesoma ndio, ana elimu nzuri ndio, lakini mtoto ameharibika, kaharibika na madawa ya kulevya, vuta bangi, mtoto amegeuka kuwa hopeless. Kwa sababu gani? Wazazi wengi naona na sio kosa na sio dhambi, wanafanya bidii sana kuhakikisha mtoto anaenda shule. Na ni sahihi, sahihi kabisa. Lakini ni wazazi wachache wanaoona umuhimu mtoto wa kuhudhuria mafundisho ya neno la Mungu kanisani, kwenda kujifunza kwaya kanisani, kuhudhuria vipindi vya Sunday school kanisani vya watoto. Sasa unapoona uzito hapa, baadaye utakuja kuteseka. Unaona gharama kwamba sina muda, baadaye lazima uje kuumia. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, ni muhimu sana, ni muhimu sana kuketi chini na kuhesabu gharama na kufanya tathmini ya mwenendo wa maisha unavyoyaenda. Je, mimi ninavyoishi hivi na hawa watoto wangu, je, baada ya miaka 5 watakuwaje? Kwa sababu maisha tunayoishi tunayapanda kwa watoto ambao tunao. Maisha tunayoishi ndio yanayotuletea matokeo yetu ya kesho. Yaani hivi nilivyo mimi leo ni kwa sababu ya jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile nitakavyokuwa kesho inategemeana na leo nafanya nini. Kwa hiyo mtu wa Mungu, weka hesabu zako vizuri, weka mikakati yako vizuri ili uweze kuwa na matokeo. Ni ombi langu, ujumbe huu tutamalizia Jumapili inayokuja. Yako maeneo mengi, yani Mungu amefundisha vitu vingi sana kwenye Biblia. Yani Biblia takatifu imebeba madini, imebeba mafundisho mazuri sana. Yani ukiwa msomaji wa Biblia utaenjoy. Mungu atakufundisha vitu vingi vizuri, atakuhekimisha sana sana, atakuhekimisha kupitia neno lake. Kwa hiyo nikuombe mtumishi wa Mungu kuwa na tabia ya kulisoma neno la Mungu. Tenga muda. Yaani kuna maarifa ambayo yamo humu huwezi kuyapata mahali kwingine popote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akutunze, Mungu akubariki. Nikualike. Tutakuwa na harambee mwanzoni ya Jumapili ya mwanzo kabisa wa mwezi wa 3, na tutakuwa tunazindua vitabu vyetu. Nikuombe sana utusupport. Tunataka kununua vyombo kwa ajili ya kuingia mtaani kutangaza habari njema za Yesu. Tusapoti kwa kitu chochote. Tusapoti kwa kitu chochote. Kwa maombi, hali, kwa fedha yako, tusapoti. Tunatamani kutangaza habari njema za Yesu kwa usahihi kwa watu wote. Kwa hiyo tunaomba utuombee, tunaomba utusapoti, na kwa mawasiliano zaidi kuna namba zetu zinapita hapo, unaweza kunipigia tukaongea kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu akutunze sana, nikuombee na uwe na wakati mzuri. Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya Jumapili hii ya baraka. Asante kwa ajili ya somo hili zuri ambalo umekuwa ukisema na sisi tangu mwezi Januari, ya kwamba Mungu tujifunze kuhesabu na kulipa gharama ili tuweze kuwa na matokeo. Inawezekana Mungu kuna watu unasema nao wamekuwa ni wazembe kwa muda mrefu. Inawezekana Mungu kuna watu unasema nao wamekuwa wakishindwa kwenye ile eneo kwa muda mrefu. Lakini Mungu umeleta maarifa ya neno lako ya kwamba tukae chini, tuhesabu gharama na tulipe gharama ili tuweze kuwa na matokeo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumapili ijayo kwa neema zake Mungu. Amen.